Angu kuyenga yenga nangu jemba.
Mimi naitwa Sita Ngusa.
Sita Ngusa.
Niko hapa hapa eneo hili, niko hapo chini ambapo tuliopita pale kuna mji pale chini. Ndio niko sehemu hii. Kama nilivyosema kwamba mmekuja kwenye kutufikia hapa, kama kuangalia kwamba matukio ya Gambosi mlikuwa mnayasikia kule, kwa mnayafahamu. Ila sasa Gambosi mwenyewe alifariki miaka nyingi, tuseme sisi labda hatujazaliwa, ila tukakuta tunaambiwa Gambosi alikufa akafia hapa, na kaburi yake ilikuwa hapa, ilikuwa jiwe. Kwa baadaye kaburi ikaota mti hapo kama huu, ila huu mti ni wapi?
Wapi?
Kulikuwa na mti ambao ulioanza kuota, baadaye huo mti ukafa. Sasa mzee kwa kweli alikuwa na uwezo, akakataa tena kwamba nisikose mti, ukatimuka tena mwingi, ndio huu. Na mwenyewe siki lake la kwanza lipo hapo chini.
Mahusiano yetu tulionayo, huyu mzee alikuwa anatoka kwenda kufanya kazi Nigeria na kurudi. Kwa hiyo sisi kizazi ambao tumerisi na tumerithishwa, tuna hiyo historia. Ndio maana nazunguka nazungumza nasema Nigeria ni watoto wetu, kwa sababu mtemi alikuwa wa huku na kule alikuwepo mtemi, lakini alikuwa mdogo, alikuwa anabadilishana sayansi. Kwa wanapanda abiria wanne.
It's an aircraft. This is an aircraft.
Abiria wanne.
Wanapanda abiria wanne Wazima kabisa.
kabisa au watoto? Kama wewe.
Yaani maana yake ni hivi, lazima nitoe historia. Hiki upaswi kukaa katikati, katikati ni dereva peke yake.
Dereva anakaa katikati.
Unakanyaga tu. Alafu unafumba macho hivi.
And then you close your
Dereva yeye ndio atasimama katikati.
The driver will be standing in the middle.
Kuna ishara sasa, akiendesha gari lake mkifumbua mnafika Nigeria.
So once you close eyes,
Mia hii fimbo nafikiri inaonyesha 1 2 3 kama nilivyosema safari yetu ya kwenda wapi? Nigeria. Kwa hiyo alikuwa anasafiri na hivi vitu.
And long stick.
Kwa hiyo maarufu wa kusema kwamba Gambosi alikuwa na vitu ambavyo alikuwa anavitumia kama hivi.
Small sticks means
Mzee Gambosi na nyumba zake zipo hapa hapa, ila sasa hatujakamilisha kwa jinsi ya kuzitoa wazi zile nyumba mpaka kwanza tukae vizuri, kwa kuwa tumeshafika hapa. Siku ya pili tukija kumkaribisha, ina maana kwamba tutakuja na ng'ombe nyeusi, ndio kwamba kuimarisha Gambosi, na nyinyi hata watu wageni waione, hata na nyumba kuna magorofa.
Huyu Gambosi alikuwa kama mtu ambao alizaliwa ana uwezo. Uwezo wake Gambosi, kama ilivyo inasema kwamba huyu alikuwa anatoka hapa kwenda Nigeria kwenda wapi. Huyu kwanza ili alianza kujenga yeye peke yake, ilikuwa pori. Akafikia yeye akawa ndio wa kujenga, ndio watu wote hao akawakusanya yeye huyu. Kutokana na maajabu yapo kwa kuvuka miko utayapata kama we mgeni au na sisi ambao ukivuka mwiko yapo. Unaweza ukaona kitu ambao wewe hukijui cha maajabu, tunasema hivyo.